Ndugu wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla, Ofisi ya Konseli Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Guangzhou inapenda kuwakumbusha kuwa tunaelekea mwisho wa mwaka ambapo kwa huko Tanzania huambatana na sikukuu kadhaa na mapumziko ya mwisho wa mwaka. Kwa kipindi hicho, mahitaji ya bidhaa mbalimbali zinazonunuliwa kutoka hapa Guangzhou huwa ni mengi. Hivyo basi, tunapenda kuwakumbusha wafanyabiashara wa Tanzania kuwa ndani ya mwezi huu wa Oktoba na mwezi wa Novemba ndio muda sahihi wa kununua bidhaa hizo kutoka hapa Guangzhou na miji ya jirani kwa ajili ya mahitaji ya mwezi wa Disemba. Faida za kufanya manunuzi au kuagiza bidhaa sasa ni kama zifuatazo. Kwanza, mfanyabiashara anakuwa na muda wa kutosha wa kutafuta kampuni au kiwanda sahihi kabla ya kutoa oda ili atengenezewe bidhaa anayohitaji. Pili, mfanyabiashara anakuwa na muda wa kutosha wa kutafuta usafiri wa haraka na uhakika ili kufikisha bidhaa zake Tanzania, kwa kuzingatia kuwa hali ya usafiri kwa kipindi hiki huwa inakuwa na changamoto za hapa na pale. Tatu, mfanyabiashara anapata muda wa kutosha wa kuhakiki na kukagua mzigo wake ili kama kuna marekebisho yaweze kufanyiwa kazi kabla haujasafirishwa. Na mwisho, mfanyabiashara anapata kuwa na muda wa kutosha kusambaza mzigo wake mikoani pindi unapofika Tanzania. Kufanya hivyo kwa wakati kutawasaidia wafanyabiashara wetu kutoingia katika manunuzi au uagizaji wa bidhaa kwa haraka katika dakika za mwisho. Tunafahamu kwamba kufanya hivyo kunaondoa umakini kwenye uchaguzi wa kampuni au wa bidhaa unaotaka kununua au wa kiwanda kitakachokutengenezea bidhaa zako. Lakini pia kunasababisha kusahau baadhi ya tahadhari za muhimu ambazo zimekuwa zikitolewa kupitia ubalozi wetu Beijing ili kuepusha wafanyabiashara wetu kutoingia katika kesi za madai na ufuatiliaji usio na uhakika. Aidha, tunarudia tena kuwakumbusha wafanyabiashara wetu kuwa manunuzi ambayo yanazidi dola za Marekani 20,000 ni vema kutumia letters of credit, kwa kifupi inaitwa LC, na pia kuandikishiana mkataba utakaolinda maslahi ya pande zote mbili endapo kukitokea tatizo. Tunatumai wafanyabiashara wetu mtazingatia ushauri wetu ili kuleta ufanisi na kuepuka kuingia katika hasara zisizo za lazima. Asanteni kwa kunisikiliza.